Na Askofu Gamanywa kupokea ishara na miujiza ya Kristo. BCIC Mbezi Beach Jogoo, Dar es Salaam ni kila siku saa 11 jioni. Ni wakati wa ishara, miujiza na maajabu kutendeka.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 9 na nukuu: kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mwisho wa kunukuu. Mungu hakutuweka kwa hasira yake. Kipindi cha dhiki kuu, na hasa ile sehemu ya pili ya miaka mitatu na nusu ya mwisho, ndio inabeba dhiki kuu ambayo hasira ya Mungu itakuwa inaishukia dunia. Mungu hakutuweka kwa hasira hiyo, bali tupate wokovu. Lakini tukipitia muktadha wa maneno ya Yesu ambayo yamekuwa na utata wa tafsiri tofauti tofauti, nataka tuyapitie maandiko hayo hayo na utata wake, lakini Roho Mtakatifu anataka utata huo utatuliwe leo. Nayo si mengine ni Mathayo sura ya 24 kuanzia mistari ya 36 mpaka 42. Ni kisa kirefu, nimeanzia mbali, lakini toka mstari wa kwanza, lakini naanzia mstari wa 36 mpaka 42. Hapo ndipo kuna ujumbe. Nasoma: walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala Bwana wala Mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Mwisho wa kunukuu. Maandiko haya yamekuwa na changamoto ya tafsiri kutokana na kambi zinazotofautiana mitazamo kuhusu unyakuo wa kanisa. Kambi moja inafundisha kwamba unyakuo wa kanisa utafanyika mwisho wa dhiki kuu, kwa maana kwamba kanisa litapita katika dhiki kuu. Na wenye kuamini nadharia hii wanayatafsiri maandiko haya kwamba kutwaliwa na kuachwa, wanaoachwa ni wale wacha Mungu, wanaotwaliwa ni wale waovu, kwa maana kwamba hawakubaliani na unyakuo, hawakubaliani na tafsiri ya unyakuo wa kanisa.
Sasa nataka nitumie muda mfupi kwa kutumia ujuzi na neema Roho Mtakatifu aliyonijalia kutafsiri maandiko. Na hapa nakwenda kutafsiri kwa muktadha wa lugha, si mafunuo. Kutafsiri lugha iliyotumika hapa. Lugha hii ni ya Kiswahili. Of course imeanzia kwenye Kiyunani, kaja kwenye Kiingereza, imekuja kwenye lugha zetu na Kiswahili kimo. Nimesoma Kiswahili, nimesoma Kiingereza na Vingereza vyote, nimesoma mpaka Kiebrania mpaka Kiyunani. Sasa kwa hapa ni Kiyunani. Nataka kwanza tuangalie lugha ilivyokaa, alafu nichambue kidogo tu kwenye haya maandiko. Alafu tutakwenda kwenye sehemu ya pili ya tafsiri ya hayo maneno mawili, kutwaliwa, kuachwa. Lakini sasa tupitie kwanza haya maandiko kama yalivyo tulivyoyasoma. Amesema habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye. Siku ile, siku ile ipi? Siku ile ipi? Muktadha wa Yesu aliposema habari za siku ile ipi? Kwa muktadha wa yale maneno yaliyonakiliwa hapo, ni siku ya wenye haki kutenganishwa na waovu. Siku ya wenye haki kutenganishwa na waovu. Alafu anasema siku ile aliyoingia Nuhu katika safina. Siku ile aliyoingia Nuhu katika safina. Maana yake ni kwamba wenye haki ndio waliotangulia kwanza katika kule kutenganishwa wenye haki na waovu. Wenye haki ndio waliotangulia kwanza. Nuhu na familia yake walitangulia kuingia katika safina. Alafu tumesoma wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, hao ni waovu. Baada ya walio haki kutangulia kwanza, waovu waliangamizwa baadaye. Hiyo ni lugha. Baada ya kuingia kwenye safina, tena hakuingia tu, safina ikafungwa. Tena hakufunga Nuhu, alifunga Mungu mwenyewe. Walipokuja mvua zilipoanza kunyesha, mafuriko yakaja, wakajitahidi kumkaribia Nuhu, tufungulie, anasema Mungu amefunga. Kwa hiyo maangamizi ya waovu yalifuata baada ya wenye haki kutangulia kuingia katika safina. Kwa mkutadha huo ndivyo itakavyokuja kuwa kwake mwana wa Adamu. Kanisa litanyakuliwa kwanza. Kanisa litanyakuliwa kwanza. Hapo nimekupa tu uchambuzi wa muktadha wa lugha, sio mafunuo, ni lugha. Ukipindisha hapo unalazimisha itikadi yako kuipatia uhalali wa maandiko ambayo tafsiri yake inakuwa ni potofu. Tafsiri ya kutwaliwa na kuachwa. Na nadhani hapa ndipo tunahitaji kujipanga vizuri, unisikilize kwa makini, kwa sababu utata uko hapo. Kuna maneno mawili yaliyotumika katika kutwaliwa na katika kuachwa. Nitaanza na kutwaliwa. Neno la Kiyunani ambalo limetumika kwenye kutwaliwa linaitwa paralambano. Paralambano. Paralambano ndio Kiyunani kimetumika hapo. Tafsiri ya maana ya neno hili ina maana ya kupokea kutoka kwa, au kuchukua kutoka, au kuchukua pamoja, au kuchukuliwa, au kuchukua kwa kuambatana, Au kuchukuliwa pamoja. Maneno hayo yote yanatafsiri hilo neno, yanatupa tafsiri kamili ya neno kutwaliwa kuwa ni kuchukuliwa kabla ya maangamizi. Kuchukuliwa kabla ya maangamizi. Kama tulivyosoma, Nuhu na familia yake walichukuliwa kwenye safina kabla ya gharika kuanza. Tuna mfano wa Lutu na wanawe wakati wa Sodoma na Gomora, walichukuliwa na malaika kabla moto kuangamiza miji ya Sodoma na Gomora. Kanisa la Kristo la kweli litanyakuliwa kabla ya dhiki kuu kuishukia dunia. Hiyo ni tafsiri ya kutwaliwa. Tafsiri ya kuachwa. Tafsiri ya kuachwa Kiyunani limetumika aphiemi, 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 A P H I E M I, aphiemi. Hii lina maana zifuatazo. Lina maana ya kupeleka au kuondoka peke yako. Lina maana ya kufukuza. Lina maana ya kuachilia. Lina maana ya kuruhusu kuondoka. Lina maana ya likizo ya talaka. Lina maana ya kuachwa, kuachwa. Kwa maneno haya tafsiri yake kamili ni kuachwa kwa ajili ya maangamizi. Kuachwa kwa ajili ya maangamizi. Kanisa haliwezi kuachwa likaingia kwenye maangamizi, kwa sababu dhiki kuu ni maangamizi ya dunia.
Ni wakati wa miujiza ya Yesu Kristo na Askofu Sylvester Gamanywa.
Mvua zitanyesha, mvua za baraka zitanyesha, mvua ya uponyaji utanyesha.
Kila siku kuanzia tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2023 saa 11:30 jioni hadi saa 1:30 usiku. Vifungo vya magonjwa sugu yaliyoshindikana kwa tiba za kawaida, laana na mikosi, ufukara, kufilisika, kupoteza haki na fursa za kiuchumi, matatizo ya vifungo vya nguvu za majini, mizimu, uchawi, ndoto chafu, vitu vinavyotembea mwilini na sauti masikioni, migogoro sugu ya ndoa na familia, ugumba na utasa. Ni wakati wa miujiza ya Yesu Kristo. Nyote mnakaribishwa.
Kutana na Askofu Gamanywa kupokea ishara na miujiza ya Kristo. BCIC Mbezi Beach Jogoo, Dar es Salaam ni kila siku saa 11 jioni. Ni wakati wa ishara, miujiza na maajabu kutendeka.